Somo linalofuata linaitwa Ufalme wa Mungu. Bob, napenda jinsi unavyofundisha kwa sababu unatumia njia rahisi kueleza ufalme wa Mungu. Hebu tueleze, kwa nini unafikiri somo hili, mada hii ni muhimu kwa ajili ya masomo yetu ya Coram Deo?
Nafikiri suala hili ni muhimu sana, hasa kwa ufalme huu. Ndio Yesu aliongelea zaidi kuliko kitu kingine chochote, na hili ndio lilikuwa muhimu. Na ninadhani Yesu aliweka wazi kabisa maana ya ufalme wa Mungu kupitia maombi ambayo aliwafundisha wanafunzi wake kuomba ili ufalme wake uje. Kivipi? Mapenzi yako yatimizwe. Ufalme ni mahali ambapo mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Ufalme upo kikamilifu, upo mbinguni. Kwa nini? Si kwa sababu Mungu yuko huko, yupo hapa pia, lakini mapenzi yake yanatimizwa kikamilifu huko. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko mbinguni kikamilifu kabisa, na ufalme upo kikamilifu katika maisha yangu, kwa kiwango ambacho mapenzi ya Mungu yanatimizwa maishani mwangu. Hata ukiingia kwenye jamii, ufalme wa Mungu upo kwenye jamii kwa kiwango ambacho mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye jamii hiyo. Tunataka kushuhudia ufalme? Rahisi sana. Mapenzi ya Mungu.
Unajua sote watatu tunafundisha hili na sote watatu tuna shauku juu ya hili. Unajua kwa nini unapenda kufundisha kuhusu hili? Nini kinakuvutia kuhusu somo hili?
Nadhani kwangu mimi, pindi ninapokuwa kama Mkristo, nikiwa kijana chuoni, nilikuwa silijui kabisa jambo hili. Sikujua ufalme wa Mungu ni nini na wala sikufundishwa. Hivyo sikufikiria sana juu ya hili. Hatimaye nilitambua maana yake ulipokuwa ukisema Bob, ni kiasi gani Yesu alifundisha juu ya hili. Ikaanza kuangalia kwa makini maana ya ufalme wa Mungu. Dhana hii ni nini? Upi ni ujumbe wa ufalme? Ilikuwa kama jiwe la Rosetta, ilifungua kila kitu kwangu.
Ilikuwa kama jiwe la Rosetta.
Ilifungua kila kitu kwangu. Sote tuna rafiki mmoja kama mjuavyo, Hein van Wyk kutoka Afrika Kusini. Hufundisha somo hili pia. Anasema akiwa Mkristo mchanga alikuwa na bidii sana katika kukulia wokovu. Kila mada mpya, iwe ni uinjilisti au ukuaji wa kanisa au chochote kile, unajua alitenganisha mafaili yake na kuweka kila kitu alichokuwa anajifunza kwenye mada, na ulikuwa mfumo mzuri wa kuhifadhi. Kisha akaanza kujifunza kuhusu ufalme wa Mungu. Alitengeneza faili kuhusu ufalme wa Mungu na aliweka neno lilogundua kwamba halikuwa sahihi kwa sababu ufalme ulikuwa kwenye mafaili yote. Na ninakubaliana kabisa, sidhani kama tunaweza kuelewa maana ya kuishi kama Wakristo, kuleta mabadiliko katika jamii zetu, familia zetu, tamaduni zetu. Ila ufahamu sahihi wa dhana hii muhimu